Katika jamii zetu fursa kila kukicha zinazidi kuibuka, lakini tunaambiwa fursa ikija usiiache. Kauli hii imethibitika wazi kupitia mafanikio ya vijana wa kike 120 waliopata fursa adhimu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kwenda kujifunza kwa vitendo katika chuo cha VETA Furahika jijini Dar es Salaam.
Ni shukuru sana serikali ya Rais Mwinyi, jambo walilolifanya kuwasomesha mabinti ambao wako mtaani na au wamekata tamaa ni jambo kubwa sana, kwa sababu kukata tamaa maana yake hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo serikali ikaliona ili kupitia mkurugenzi Siti kuwasaidia hao kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni jambo kubwa sana. Tunampongeza Rais Mwinyi kwa kazi hii aliyoifanya kuwasomesha watoto 120 katika chuo chetu cha VETA Furahika pale Dar es Salaam.
Je, kufeli darasa la saba ni kufeli maisha? Je, kufeli kidato cha nne ndio mwisho wa ndoto zako? Jibu ni hapana kabisa. Kufeli sehemu moja si mwisho wa mafanikio, bali ni mwanzo wa kutafuta njia nyingine mpya ya mafanikio. Tutawapata wapi wapambaji? Tutawapata wapi washonaji? Tutawapata wapi masekretari ikiwa tutapoteza wasichana wetu kwa kutopewa elimu? Elimu ni nguzo kuu ya maendeleo ya jamii yoyote, na bila kuwapa nafasi wanawake wa kesho, taifa linajikosesha nguvu kazi ya thamani isiyo na kipimo. Lakini hatuwezi kuliacha jambo hili bila kumtaja kwa heshima ya pekee mwanamama shupavu mwenye maono na moyo wa huruma, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, ndugu Siti Abbas Ali. Mkurugenzi huyu si tu kiongozi kwa cheo, bali ni kiongozi kwa vitendo. Ameendelea kuonyesha mfano wa uongozi bora kwa kusimamia, kuhamasisha na kuwa bega kwa bega na wasichana hawa katika safari yao ya elimu.
Tulipeleka wanafunzi wetu na vijana wetu 120 ili kwenda kupata kozi za ujasiriamali mbalimbali, ikiwemo upambaji, ikiwemo ufumaji, ikiwemo swala zima la ushonaji na masuala mengine ya masuala ya secretary. Lakini pia tulipeleka vijana wetu wengine wanaohusiana masuala ya bandari, masuala ya ticketing na kozi nyingine nyingine. Tunashukuru sana kuwa watoto wao vijana hawa tuliowapeleka wameweza kupata mafunzo vizuri na wamemaliza kuhitimu, na kwa leo tumewakabidhi vyeti vyao baada ya kurudi kufanya mazoezi ya vitendo, internship tunasema. Tunashukuru sana kuwa chuo cha Furahika ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimekuwa vinatoa kozi nyingi, na vijana wetu hawa 120 ambao tumewapeleka, tunashukuru sana kuwa lengo waliloliendea ndilo walilolipata. Kwa hivyo sisi tuseme tu tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zake na imani yake aliyotuonesha kama wizara kuendelea kutusapoti, na tulivyokuja na wazo hili tunashukuru sana. Tumepewa fedha kidogo kwa sababu gharama kubwa imekuwa anatoa wenyewe chuo, lakini hii yetu ndogo imebarikiwa na rais wetu wa Zanzibar na vijana wetu wameweza kwenda kupata hii elimu na wamerudi. Na tukubali kuwa wanaoathirika wakubwa ni wanawake katika masuala mazima ya ukatili. Kwa hivyo tuliangalia zaidi kwa wale wanawake ambao wanapatwa na ukatili, hususan wale vijana kuanzia miaka 18 kwenda mbele ambao wamebahatika kupata ndoa ya utotoni, lakini matokeo yake maisha yao mbele yamekuwa magumu.
Katika hafla ya kuhitimisha mafunzo hayo, mkurugenzi Siti aliwakabidhi vyeti wanafunzi waliomaliza mafunzo, huku akitoa ujumbe wa matumaini na hamasa kwao, akisisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitaacha mkono wanawake na wasichana katika harakati za kutimiza ndoto zao. Kauli yake hiyo siyo maneno tu, bali ni ahadi ya kweli inayoshikiliwa kwa vitendo. Ndiyo maana tunasema changamoto ni fursa iliyojificha. Wanafunzi hawa walikumbana na magumu, walipitia madhila, lakini hawakukata tamaa. Walijifunza, wakasimama, na leo hii wanasherehekea mafanikio yao.
Nimepitia changamoto mbalimbali, ila kwa uwezo wa Mungu nimejitahidi, nimefanikiwa. Natoa wito kwa wanawake wenzangu, zikitokea fursa kama hizi msiache kwenda.
Fani yangu ya ushoni nimepata angalau kujifunza kushona, kubuni mitindo mbalimbali na nasaidia katika jamii.
Hongera kwa wanafunzi wote mliopata fursa hii ya kipekee, mmeonyesha kuwa msichana akipewa nafasi anaweza. Pia kongole ya dhati kwa mkurugenzi Siti Abbas Ali, mama wa maendeleo, aliyejitoa si tu kwa matamshi bali kwa matendo, kwa moyo, kwa uzalendo na kwa upendo wa kweli kwa jamii yake. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Ali Haji Abdallah almaarufu kama Ali bin Haj. Usiache kufuatilia ASAM Online TV kwa habari za kijamii zenye kugusa maisha ya watu. Pia unakaribishwa kunifuata kupitia mitandao yangu ya kijamii.